Ex alikufanyaje?
Au utakata hiyo, what the fuck this nigga. Siwezi kurudiana naye kwa sababu sio destiny yangu.
We ex, we ex we. Sipashi makabichi, sijui ex madako yako.
Oya, onjoeni mtoe basi.
Bana, mambo vipi? Kama kawa, Designer Snake right here, na hii ni University Podcast, na leo tupo na Mnyamwezi kabisa kama tunavyomjua Bruce Africa. Tupo naye hapa leo, tupige naye story mbili tatu kuhusiana na harakati zake za kimuziki, maisha na vitu vingine ambavyo vifahamu. Bana Bruce, mambo vipi?
Yo, fresh kabisa.
Kama kawa.
We good, we good.
Kinyamwezi.
Yo, hapo mwana.
Na mkono umepoa kabisa.
Yeah, so you mpoa duku.
Ya, hivi kabla ukitaka kwenda labda kwenye show ama nini, vitu gani ambavyo unazingatia kabla hujatoka?
Kwanza usalama wangu. Cha kwanza, yeah.
Yeah.
Tumeshakuwa watu wakubwa, pia tuna maadui wengi na tuna watu wengi pia ambao wanatupenda. Kwa hiyo cha kwanza ni usalama. Kingine upoaji.
Kuzingatia dripping.
Muhimu, unajua.
Tusogee kwenye mic kidogo hapa.
Yeah, hicho nadhani ndio vitu vya muhimu sana.
Kwa ni upoaji pamoja na usalama.
Usalama, yeah.
Nimepita hapa katika picha, umeweka picha nyingi sana za watu tofauti tofauti.
Yeah.
Hizi picha zina maana gani kwako?
Unajua mimi kuna kitu kimoja ambacho nilibahatika upande wangu.
Yeah.
Mimi mzee wangu alikuwa cameraman. Kwa hivyo nilipokuwa mdogo nilikuwa napata picha nyingi sana. Kwa hiyo kila nikiangalia picha zangu nilikuwa hivi, nikawa hivi, nikawa hivi, naona ni art, ni history.
Yeah.
Unajua. Kwa hiyo ukiangalia pale kuna picha ya kwanza kabisa ni Sumbawanga. Hiyo ni Sumbawanga. Na niko kwenye ng'ombe pale, niko na mdogo wangu anaitwa Blair.
Yeah.
Sasa kwa mkubwa.
Kashakuwa mkubwa sasa hivi.
Yeah. Sasa hii picha ina historia yake. Hapa ni kwa babu. Unaona hapo ndipo kwa babu Sumbawanga, kwa babu wetu tumepanda.
Nyumbani huko.
Ng'ombe alikuwa mpole, alikuwa ana shida sana, lakini ulikuwa ukimnali sana na kuwa mkali. Na ukiangalia kwenye ile picha imevaa t-shirt ile kama ina mabaka mabaka ile ya kijeshi.
Yeah.
Hichi kipindi mimi nilikuwa na ndoto ya kuwa mwanajeshi. Yeah, unajua zile ndo katika yeye nilikuwa nataka niwe mjeda.
Nataka kuwa mjeda.
Kwa hiyo nikamwambia mzee, alikuwa anasafiri. Unajua Sumbawanga na Zambia ni karibu.
Yeah.
Alikuwa anaenda Zambia, nikamwambia niletee. Aliniambia nikuletee zawadi gani? Nikamwambia mimi nataka niletee nguo ya kijeshi. Kwa mzee wangu aliniletea ile t-shirt pale.
Kwa ukajua wewe ukajua na mjeshi hapo.
Na ni kubwa kinoma, sina.
Naiona kubwa.
Yeah, picha inayofuata pale ni kipindi hicho nadhani ni kama mwaka mmoja mbele au miwili pia.
Upo na
Ni kanisani hapo. Aliyeko nyuma yangu pale ni baba mdogo, nyingine hapo alikuwa kuna bibi na my brother mwingine Tom, nitaiweka nyingine full.
Yeah.
Hichi kipindi ni baada ya ibada kanisani. Unajua mzee wangu akampiga kanisani na yule pale nyuma yangu ni ba mdogo wangu na mdogo wake baba wangu. Kwa upande wao kwa wazazi wao wote yani wanapiga vifaa vya muziki. Kwa hiyo baada ya ibada mzee wangu ni cameraman na anapiga gitaa kanisani. Kwa pale mwishoni mwishoni lazima tutie picha zetu.
Kwa hiyo ukawa umetisha pale na picha.
Kwa mzee ndio siku nilipiga gitaa na picha na gitaa. Na mimi hii ndio siku ambayo nilivishwa gitaa.
Siku ya kwanza hii.
Yeah, kwamba yo, this is yours.
Yeah.
Ilikuwa kanisani.
Sawa, tuache na hizo zote. Kuna picha ya Father Country Boy Country Wiz.
Yeah.
Hakuna picha ya msanii mwingine hapa, anajaribu kuangalia.
Sasa nilichokuwa kumaanisha ni kwamba nini, hizi pictures zote ni art na zina connect na maisha yangu mimi.
Kwa
Hii hapa ni historia yangu ya maisha.
Sawa, mimi nataka tuende kwenye picha ya Country Boy.
Kipindi ambacho nakiona.
Picha ya Country.
Ndio hapo sasa kuanzia sasa soko country tuanzie hapa hivi. Hapa ni Dion Music. Huyu ndio producer wa kwanza kunitoa mimi street.
Yeah.
Akanipokea studio kwake nikaanza kufanya hizo kuimba imba, kufanya back vocals. Nikawa kama msanii wa pale DM Records pale Arusha.
Yeah.
Ilikuwa 2017 hivi 18. Huyo ndo mtu wa kwanza.
Kwanza kukutoa.
Ndo mtu wa kwanza kutambua Kipaji changu na kukithamini, na nimekaa kwake kwa muda mrefu kama miaka mitatu miwili.
kipaji chako. Yeah.
Yote nilikuwa najifua. Nimejifunza vitu vingi sana, discipline ya kazi na vitu vingi. Yaani huyu unaniona mimi hapa hivi Alianzia kwa Dion Music, ndio maana picha yake iko pale.
Bruce Africa.
Sijui naelewa. Alafu pia picha inayofuata ni kwa Christian Bella. Baada ya kutoka kwa Dion Music nikaingia Bongo Star Search. Kuna picha zipo kule za Bongo Star Search, you gonna see.
Ndo hapo Judge pia, Christian Bella kwa Judge, kwa nilikuwa nafanya kazi na Christian Bella, ndo maana picha yake iko hapo pia, na mchango mkubwa kwenye muziki wangu. Baada ya Christian Bella nimefanya kazi na Country Wizzy.
Country Wizzy,
See? Kwa hiyo ni historia yangu ambayo watu ambao nishafanya nao kazi na I appreciate them kwa sababu ni wamekuwa kwenye safari ya muziki wangu. Na huyu pale kuna manager wangu, manager Jizo, manager Laurent over there. Yeah, ni histories.
History tumepita kidogo. Sawa, hivi kuna changamoto gani ya kutoa hit kama ambazo tuliona kwenye You pamoja na My Love? Na tafikiri ni ngoma ambazo zimekupeleka sana mjini. Kuna changamoto yoyote ambayo unaipata sababu tuliona hit nyingine ukiacha hata zile?
Sasa hapo wewe kuhusiana na hilo swala, hits, kuna njia nyingi za kutengeneza hits, lakini mimi kitu ambacho naamini kwa upande wangu, hits ni kitu ambacho kinakuja kwa wakati. Wakati ambao hautarajii wewe. Unachotakiwa kufanya siku zote ni muziki mzuri. Mara nyingi mimi nikiwa studio nakuwa natengeneza muziki ambao utaishi miaka yote.
For sure.
Unaelewa? Kwa si concentrate kwamba kitu gani kina trend sasa hivi nitengeneze iwe hit. No, na nikitengeneza hit ina hit miaka yote.
Tuongelee kwa hapa.
Yeah, tunaongelea baba, nataka ile mic yao.
Sasa
Okay, unaelewa? Kwani inakuwa ni ngoma ambayo ni ya muda wote. Ngoma zangu zote ni za muda wote, na ukisikiliza kila ngoma na wakati wake na ile na taste yake, una feel kile kitu ambacho nakifanya. Kwa hiyo hiyo ndo nani yangu kubwa, nguvu yangu kubwa. Utaniambia hujui Never?
Naijua.
Imetoka mwaka huu hujui.
Na alafu unajua
Hujui Lala. La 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 la.
Ni moja kati ya ngoma ambayo naikubali pia.
Kwa ngoma zipo, kuniambia labda imetengeneza hits mbili au tatu nakuwa nakushangaa. Like mimi naamini nimetengeneza mziki mzuri ambao naishi muda wote.
Haufi.
Hautakufa. Hautaka ufe. Hiyo ndo hit yangu.
Sawa, umetoa ngoma nyingi sana mwaka huu. Sana, na mwaka ambao nafikiri moja kati ya msanii ambaye ametoa ngoma nyingi sana kwa mwaka huu, wewe ni moja hapo. Hizi ngoma waga unazirekodi labda kwa wakati ama zilishakuwepo back in the days nyuma?
Mwaka jana niliachia nyimbo tatu tu ambayo ilikuwa ni You, My Love na Slow.
My Love,
Yeah.
Tatu.
Tatu tu.
Lakini hadi sasa hivi kwa mwaka huu zishapita, yani nusu mwaka tu zishapita.
Nilikuwa namaana kwamba last year baada ya mimi kuhit na hiyo ngoma kwanza na ikaenda hivyo.
You.
Lakini sio ngoma kwanza, ile ngoma ya tatu ujue pia.
Thank you.
Kuna In Love na Falling Down chini ambazo zilikuwa zimebishana mwezi mwezi. Kwa hiyo nilikuwa nafanya back to back back, ikahit. Hiyo. Nikaipa some time. Ikachukua muda kama miezi 6, 7 au 8 kabisa. Kwa ndo nikaachia My Love na Slow. Kwa hiyo hichi kipindi chote nilikuwa na record. Mimi ni mtu ambaye na record muda mwingi.
Muda wote unaanza kurekodi tu.
Muda mwingi na record. No, by the way na vifaa vyangu mwenyewe home na najirekodia.
Na unagonga beat mwenyewe?
Na producer yangu.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo nina stock, nyimbo zipo nyingi sana. Na nyimbo ambazo nimeziachia mwaka huu pia, nyimbo ambazo nimezirekodi pia mwaka huu pia nyingine.
Kwa hiyo katika hizi nyimbo ambazo zimeachiwa mwaka huu ni ngoma gani ambayo ilirekodiwa mwaka jana, sio mwaka huu?
Mwaka jana. Kuna Lala.
Kwa hiyo ilikuwa ni ya kitambo.
Mwaka jana, Never. Mwaka jana.
Mbona kama sasa ni zote ambazo za mwaka huu zimerekodiwa mwaka jana?
Yeah, X pia mwaka jana. Nyingi, nyingi. Mimi na nyimbo zipo nyingi.
Kabatini.
Nyingi sana. Oh.
Zipo nyingi sana.
Hata nikiamua nianze kutoa nyimbo kila Ijumaa.
Hivi Na ndio ulikuwa unafanya ule mwezi wa kwanza na wa pili.
Yeah, mwezi wa kwanza niliachia nyimbo 3. Hiyo ni kuonyesha kwamba ni mwaka wa kazi.
Kwa hiyo umebakisha Ijumaa moja tu ndio kutoa nyimbo.
Ile nilifanya ilikuwa ni triple release ambayo lakini nilifanya kwa muundo wa kuitoa kwa baada ya wiki Ijumaa hii, afu Ijumaa ijayo, afu Ijumaa ijayo. Ndani ya mwezi mmoja nikaachia track tatu.
Yaani nakumbuka na ngoma zote zilikuwa ni kali. Ukizungumzia Never, X,
Never, X, African Girl.
Noma sana.
Ilikuwa nikifungua mwaka, sasa najua kwamba yo
Hivi ile Januari. Wenzako Januari kwa ngumu kwako nyepesi.
Open now.
Sawa, hivi kuna wasanii wangapi ambao ushawahi kuandikia nyimbo? Tunajua ni moja kati ya msanii ambaye unaandika sana.
Wasanii wapo ambao nimewaandikia nyimbo ni wengi, lakini siwezi kuanza kuwataja, si unajua.
Kuna makubaliano na Ili vipi mwaka mshamba.
Mshaweka. Lakini wanakulipa fresh.
Mchuzi muhimu.
Kweli?
Sasa bro, utaishije? Ndo kazi yangu mimi. Na kama naandikia watu pia. Yeah, ngoma zangu zote najiandikia pia. So yeah.
Kwa hiyo hujawahi kuandikiwa nyimbo yoyote?
Kuandikiwa? Niliandikiwa lakini bado sijairekodi, lakini ni kali. Na mpango wa kuirekodi. Naandika sana.
Kwa hiyo unaandika sana. Kwa ambao uliandikiwa haipo kipaumbele kwako, lakini ni kali.
Sio kwamba siipi kipaumbele. Wewe umeniuliza hujawahi kuandikiwa. Siwezi kuambia sijawahi kuandikiwa. Kuandikiwa nimeandikiwa mara kadhaa pia. Kuna watu wananitumia mistari kwamba yo bro, kuna hii ngoma imekuandikia, unajua. Yeah, na ni mtu ambaye pia napenda kupata mawazo mapya. Huwa sisemi kwamba mimi ni mimi muda wote kwamba mimi no, kuna muda pia unataka una relax, mtu mwingine anafanya kazi kama Davido sasa hivi. Au wasanii wengi wanajiandikia na pia wanaandikiwa pia.
Tukiachana na yule msanii wa kwanza ambaye ni wa Nigeria kufanya remix ya You. Kuna msanii mwingine ambaye alikucheki muweze kufanya nyimbo nyingine ukiachana na Sako?
Ni msanii kutoka nje au?
Yeah.
Ali alinicheki mimi.
Yeah, alikutafuta bwana Bruce, yo.
Tufanye kazi.
Nataka tufanye kazi.
Hizo zipo. Hizo zipo nyingi, lakini na nyingi pia mimi wanazitafuta mwenyewe.
Na watu wanakubali.
EP yangu inakuja kesho kutwa, ina international collab kadhaa za East Africa pia. Unajua, kwa mimi mara nyingi kwanza na target yangu ni kule mbali. Kwa hiyo hizo collaborations za nje ni kitu ambacho ni kipaumbele kwangu.
Kipo moyoni mwako.
Ina lazima nikifanye. Si nadhani ndo furaha yangu, unajua nikiunganisha mataifa. Kama nimechukua taifa hii Kenya labda, nichukua UG, nikachukua labda nikaunganisha Tanzania na Nigeria kwenye ngoma moja, sio unaelewa.
Kwa ngoma moja na watu wote hao. Ah bwana, sio poa.
Yeah, silifanya nadhani kwenye U remix ile East African remix. Alikuwepo Joshua Baraka Nigeria. Anafanya vizuri pia, Masauti from Kenya. Legend, mnajua anafanya poa.
Noma sana.
Mimi mwenyewe Tanzania sasa ndio najitosheleza sasa ndio.
Balaa.
Kwa hiyo ni kitu kama hicho.
Da, noma.
Furaha kwangu mimi kuunganisha mataifa.
EP yetu ina ngoma ngapi?
Mpaka sasa hivi, ngoja, nisije nikataja, maana mimi na vibe. Kwanza ngambia ziko 6, kumbe nimeweka 10.
Da, noma. Kwa hiyo ni album ama ni EP sasa?
Utajua mwenyewe.
Ah, kwa tuna ngoja, tuna kirefu cha EP ni nini?
Ile ni extended playlist.
Yaani EP mpaka tu EP inatakiwa na ngoma ngapi?
Kuna mtu aliniambia, sina uhakika sana, lakini ni kama isizidi dakika 30 EP nzima.
Kwa hata ngoma ikiwa na dakika moja moja, hata zikiwa ngoma 30 fresh.
Yeah, si EP. Amna, na hiyo siku nyingine nitakupa elimu vizuri kuhusiana na album, EP na hizo vitu vingine. Nitafuatilia vizuri nikuletee kitu kile ambacho utaishi nacho.
Bana ametuahidi atakuja kutupa elimu vizuri ya EP pamoja na album. Sawa, hakuna sasa hivi kuna record label nyingi ambazo zipo zinafanya vizuri na Wasafi, kuna Kings Music, kuna Konde Gang. Hakuna record label yoyote ambayo ishawahi kucheki mfanye kazi?
Zipo. Zipo.
Zimekucheki?
Yeah, uzuri kitu ambacho nakifanya kinaonekana. Na mimi msanii ambaye nafanya kitu cha tofauti ambacho kinajiuza tofauti. So hizo approach sio nyumbani tu, hadi za nje pia. Pia ananicheck. Lakini kitu kubwa ni makubaliano ambayo tunakuwa mimi nahitaji na wao wanakuwaje. Unajua kila kitu kisha kuja kuwa sawa, mimi nitaweka wazi, lakini hao watu wapo pia.
Okay, sawa. Kwa record label zinakucheki na fresh kabisa. Na wewe hujaamua kufanya nao kazi bado?
Kila kitu kikiwa sawa nitasema wazi.
Kwa sasa hivi bado.
Ah, baba.
Lakini una ndoto ya kufanya kazi katika record label?
Ni kitu kizuri, mtu anahitaji kuwa na timu. Ukitaka kufikia mbali zaidi lazima uwe na timu ambayo inafanya mambo mengi pia. Napenda kufanya mwenyewe pia kwa sababu inaendeleza kunikomaza zaidi na kuwa najua vitu vingi zaidi kwamba hata mimi naweza nikasimamisha ngome yangu mimi, nikawa na lebo yangu mimi kama mimi, kwa sababu vitu vingi nimevipitia. Lakini pia kuwa kwenye usimamizi wa watu ni kuendelea kujifunza zaidi.
Kwamba hata mimi nikiwa na kitu changu nitasimamiaje watu wangu.
Kwa hiyo record label kwako ni kwa ajili kama kuongeza elimu ya muziki.
Record label unaendelea kujifunza zaidi na kuendelea kupata connection nyingi zaidi, unajua ambazo unajua tunahitaji team. Tunahitaji, kila mtu anahitaji team. Kwa hiyo kuwa kwenye hiyo label ni kitu kizuri, kujisimamia pia kwangu pia ni vizuri pia, kwa sababu inaendelea kunijenga mimi kama mimi kuwa king.
Record Kwa hiyo naamini kati ya record label na kusimama mwenyewe kama solo artist ni ipi ambayo ni sahihi kwa msanii?
Zote ni sahihi, inategemeana na level ambayo umefikia.
Kwa level ambayo umefikia wewe hapo ni ya kuwa wapi?
Sasa nikwambie, kwa level niliyofikia mimi bongo bongo nasimama mwenyewe. Umeona? Ambacho kitu nilikuwa nahitaji tu ni team tu ya watu kadhaa, washauri, wawekezaji. Nasimama mwenyewe, I can do by myself. Lakini nitahitaji lebo au timu kubwa zaidi, kwa sababu malengo yangu ni kufikia dunia nzima, ulimwengu mzima. Kwa hiyo lebo ambayo nitafanya nayo kazi ni lebo ambayo itanipeleka mimi worldwide, nje, Mbali zaidi.
mbali zaidi.
Hizo ndo nani zangu.
Noma sana. Hatari.
Kawaida.
Kawaida.
Nimewaza.
Nimewaza sana nikafikiria. Sasa katika hizo rekodi ambazo zipo hapo ambazo tunajua zinaweza kupeleka worldwide, ni rekodi ambazo nataka tusitaje tatu hapa.
Onyesha kwamba hizi nyingine haziwezi au vipi? No, mimi najua kila mtu ambaye ameamua kufungua lebo anajielewa na kwa nini ameamua kufungua hicho kitu na ana uwezo wa kufanya chochote. Kwa hiyo ni makubaliano wako wewe na hiyo lebo. Sijui unaelewa? Najua yeye na maana lebo yote ambayo ikija, mimi target zangu ni hizi, kupeleka muziki wangu ulimwenguni zaidi, worldwide, nikimaanisha kufanya collab za nje hizo, kuzunguka huko mataifa na mataifa, kutafuta sounds, kuendelea kuheshimisha game ya Tanzania kwamba yo sio kwenu tu, hadi Tanzania tuna vipaji.
Tunafanya.
Tunafanya. Tukatangaze nchi yangu kwa nje zaidi, tukachukua hizo pia kwenye ma BET, ma Grammy, tunaweza pia. Kwa hiyo yoyote ambayo inakuja mimi si